Habari ya wakati huu mtazamaji wa Dodoma RSTV. Karibu katika mkusanyiko wa yaliyojiri juma hili ndani ya mkoa wa Dodoma, yakiwasilishwa kwako na mimi Helen Minja. Tuanze na muhtasari wa tuliokuandalia. Halmashauri ya Jiji la Dodoma yaelekezwa kusimamia usawa wa ugawaji vizimba vya biashara pindi soko la Majengo litakapokamilika. Mkoa wa Dodoma waingia mkataba wa ununuzi wa miche ya tufaa wenye thamani ya shilingi milioni 72. Na mkuu wa mkoa wa Dodoma aitisha kikao cha kamati ya maafa mkoa kikilenga kufahamu utayari wa kukabiliana na dharura zinazoweza kujitokeza kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mwigulu Nchemba ametoa maelekezo kwa Halmashauri ya Jiji la Dodoma kusimamia usawa wa ugawaji wa vizimba vya biashara kwa wajasiriamali wa soko la Majengo pindi litakapokamilika kwa kuzingatia wale ambao walikuwepo awali kabla ya kuanza matengenezo ya soko. Dkt. Nchemba alitoa maelekezo hayo alipozungumza na wafanyabiashara na wananchi waliojitokeza wakati wa ziara yake ya kikazi kukagua mradi wa ukarabati wa soko la Majengo lililopo kwenye kata ya Majengo jijini Dodoma Disemba 11, 2025.
Heshimu biashara za watu. Biashara ni mitaji, ni maisha. Usilete ubosi kwenye mtaji wa mwenzako. Haujajua mtu mtaji kahangaika nao namna gani. Juzi nilipita pale nikakuta bidhaa ya kijana wamechukua sijui tangu lini. Nashukuru mkuu wa mkoa umesimamia toroli lake na bidhaa yake yenye thamani ya 400,000 imerudishwa. Walitaka wagawane, nilisema ikikosekana ile, wale waliochukua wote wakamatwe na wakamatwe na washtakiwe kama wezi wengine. Uweze ukapewa nafasi ya serikali ndio ukawa na mamlaka ya kuharibu mitaji ya watu, biashara za watu, maisha ya watu. Mtaji, mtaji. Ndio maana Mheshimiwa Rais ana kauli mbiu ya kazi na utu. Kazi ndio inakupa utu, inakupa kuishi. Unakuta mama lishe, wewe unaona ni kama sinia tu hivi. Mtaji ule ni mtaji, ni mtaji ule, ni maisha yale. Anaendesha familia, anasomesha, analipa kodi, analipa kodi. Unakuta kijana anafanya bodaboda. Nimeshaisema na hii, kama anakosa linahitaji faini, usimnyang'anye kitendea kazi chake, mwachie kitendea kazi, mwachie kitendea kazi. Wewe dai faini uliyosema, wewe dai faini, mwachie kitendea kazi ili apate fedha ya kulipa faini. Huu utaratibu wa kushikia shikilia na vitendea kazi ni utaratibu unaobariki umaskini.
Kadhalika, mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule amezungumzia sababu za kufikia uamuzi wa kulifanyia ukarabati soko hilo, zoezi linalogharimu takriban shilingi bilioni 4 chini ya miradi ya Tactics.
Na utuachia maelekezo mbalimbali ya kufanyia kazi katika soko lile. Nayo furaha kuwa kukuambia kuwa maelekezo yote yameshafanyiwa kazi, ambacho hakijatekelezwa lakini kimepangiwa tarehe ni moja tu la kukaa kikao na mkutano na machinga ambao tumepanga kukaa tarehe 20 mwezi huu, ambapo tutaweza kupata yale maswali mengine yaliyokuwa yanaulizwa pale yatapata majibu, ikiwa ni pamoja na lini uchaguzi ufanyike na mambo mengine. Lakini mengine yote ya LATRA ameshafanya wajibu wake na kushirikiana na polisi kwa kile kiendelee kuwa kituo cha daladala. Lakini yule mdau ambaye alikuambia alinyang'anywa vifaa 420,000 amesharudishiwa vifaa vyake vyote na toroli lake, na hayo karatasi tulikuletea taarifa, amesaini kuwa amepokea na ameridhika na amekushukuru sana kuwa juhudi ya maelekezo yako Tumeweza kumrudishia haki yake, lakini na maelezo mengine mbalimbali aliyotoa Mheshimiwa Waziri Mkuu tumeyafanyia kazi. Tunashukuru sana. Leo tuko tayari kupokea maelekezo ambayo yatatolewa. Asante.
Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule mnamo Disemba 7, 2025 alishiriki ibada katika kanisa la Mennonite Tanzania jimbo la Ipagala kama mgeni rasmi katika harambee ya kuchangia ujenzi wa makazi ya kiaskofu ya kanisa hilo la Dayosisi ya Kati. Akizungumza wakati wa hotuba yake, Mheshimiwa Senyamule alisema kuwa miaka ya nyuma Dodoma ilikuwa ni mahali ambapo watu wengi walikuwa hawapataki, lakini kutokana na maono na uwekezaji mkubwa uliofanyika hivi karibuni, mkoa huo umekuwa ni kimbilio la kila mmoja, huku ukiongoza kwa kuwa mji uliopangwa vizuri.
Na wale tuliokaa Dodoma siku historia ya Dodoma. Dodoma ulikuwa unasema ni mkoa, yaani kuna wakati ukisoma Biblia anasema si ulikuwa unasema Dodoma ile mikoa iliyoachwa ile, watu hawapendi kukaa, una vumbi, una upepo, watu wanatembea wamefunga macho, hakuna anayetaka kuja kuwekeza, hakuna anayetaka kujenga majengo ya kisasa. Watu walikuwa wanapewa viwanja bure Dodoma, wanasema hapana, Dodoma kiwanja cha nini? Mtafanyia kitu gani? Hii ni Dodoma na sio Dodoma miaka mingi sana, hadi miaka 2015 tu kurudi nyuma, ni hii Dodoma ninayoiongelea. Na sisi tuliokuwa tunakuja na kurudi, kila mtu anasema Dodoma, Dodoma, Dodoma. Palikuwa ni mahali ambapo hapawavutii watu wengi, lakini wote ni mashahidi. Miaka hii ya karibuni, takriban sasa miaka labda 8 hivi, Dodoma imegeuka, imekuwa ni kimbilio la kila mtu. Kila mtu anahitaji Dodoma. Watu wanagombania viwanja, watu wanagombania kuwekeza, fursa zimeanzia Dodoma. Kila mtu anataka kuishi Dodoma. Mungu apewe sifa. Na ndio maana wa kwanza na washukuru waombaji, kwa sababu mimi najua wako watu walikuwa wanasema tunakomboa ardhi, tunaibariki Dodoma. Tulifikiri wanafanya utani, lakini sasa Dodoma imebarikiwa. Lakini wa pili pia tuipongeze na serikali jamani. Mungu akiwapa watu kazi wanaweza wakakataa. Mlimuona Yona alikimbia, lakini wako watu Mungu aliwapa kazi ya maono. Sasa tunahamia rasmi Dodoma, wakakubali, wakatamka, wakachukua hatua. Lakini wako watu wakaendeleza zile kazi. Haya tunayoyaona leo Mungu ameyafanya, lakini kupitia pia binadamu ambao aliwatuma. Sasa Dodoma imekuwa makao makuu. Dodoma sio tu makao makuu, lakini ni kati ya miji bora na mikubwa Tanzania. Lakini Dodoma mpaka sasa unaongozwa kwa kuwa mji uliopangwa kuliko miji mingine yote. Hayo si mambo madogo, na nyie nadhani mnafahamu yamefanyika mengi kwenye elimu, afya na sekta zote. Lakini yaliyopita si ndwele, mimi nataka tuseme yajayo.
Mheshimiwa Senyamule amebainisha miradi mikubwa iliyopo kwenye mpango wa kutekelezwa na serikali mkoani hapa, huku akiwataka wananchi kuchangamkia fursa zinazokuja kutokana na utekelezaji wa miradi hiyo.
Tutaendelea kujenga shule kama serikali. Tumejenga shule nyingi, lakini tutaendelea kujenga zingine. Lakini upande wa vyuo kwa Dodoma nitasema tu vile vikubwa kubwa vichache, kwa sababu haya madogo madogo yako mengi. Kwa upande wa vyuo kitajengwa chuo kikubwa cha Tehama Afrika, kitajengwa Dodoma. Mnajua nchi yetu ina mikoa 31 Tanzania bara na visiwani, bara iko 26. Wangeweza kuchagua mkoa wowote, lakini hicho chuo kikubwa na bora cha Tehama kitajengwa Dodoma na sio mahali pengine. Lakini upande wa afya, zahanati zitaendelea kujengwa vijiji ambavyo havina, vituo vya afya vitaendelea kujengwa, hospitali za wilaya zitaendelea kuimarishwa kwa sababu kila wilaya sasa hivi ina hospitali. Lakini linaenda kujengwa hospitali kama mbili niseme kubwa, mojawapo pale Benjamin Mkapa. Sasa hivi kuna ujenzi wa kituo cha kansa kinaendelea, lakini tunategemea mwaka kesho itakuwa hospitali kubwa ambayo inatoa huduma za kansa hapa hapa Dodoma, hatutaenda tena Dar es Salaam au Moshi kwa ajili ya magonjwa ya kansa. Lakini hapa inajengwa hospitali kubwa ambayo itaambatana na mafunzo inayotibu figo ambayo itakuwa ni kubwa Afrika Mashariki na Kati. Hiyo inajengwa Dodoma. Kwa hiyo ule utalii wa matibabu, watu walikuwa wanaenda India sana, sijui wanaenda nchi gani, sasa hivi watatoka nchi zao watakuja Dodoma kuja kutibiwa.
Mkoa wa Dodoma umeingia mkataba wa ununuzi wa miche ya tufaa kutoka kwenye kiwanda cha Tamtam Tanzania cha mkoa wa Iringa utakaohusisha miche zaidi ya 6,000 yenye thamani ya shilingi milioni 72. Mkataba huo uliosainiwa mnamo Disemba 8, 2025 katika ukumbi wa ofisi ya mkuu wa mkoa baina ya kiwanda hicho na mkoa unathibitisha sasa ni rasmi tunda hilo linaanza kuwa la kimkakati katika mkoa wa Dodoma.
Kwa hiyo nisisitize, leo tunafurahi kwa sababu tunaenda kushuhudia jambo kubwa hapa katika hatua mbalimbali tulizozipanga za kuendea kwenye mapinduzi haya ya kuanza zao la tufani kama zao la kimkakati kwa mkoa wa Dodoma. Hatua hii ni muhimu kwa sababu sasa inatuwezesha kupata miche. Na kwa nini tumechagua miche hiyo? Mnafahamu kuwa yawezekana maeneo mengi inapandwa miche ya aina hii, lakini hii imefanyika utafiti ikaonekana aina ambazo zinafaa kwa mkoa, kwa hali ya hewa ya mkoa wa Dodoma, na bahati nzuri ishafanywa majaribio na baadhi ya watu hapa hapa wametuonyesha matunda, na kama wiki mbili nilituma kwenye mitandao, kila mtu alihamasika. Nafikiri katika siku ambazo nilipata response positive na watu wanauliza maswali mengi, ilikuwa ni siku tulivyotuma habari ya Apple.
Kwa upande wa kampuni ya Tamtam Tanzania, mwakilishi wake amewahakikishia wakulima soko la uhakika la matunda hayo, kwani kampuni yake inatengeneza bidhaa mbalimbali kwa kutumia zao hilo.
Uhakika wa soko upo wa kutosha, na kama Tamtam Tanzania yenyewe ina uwezo wa kununua matunda yote nchini na kuyachakata. Nadhani waliofika kwetu wamefaidika, wameona tunatengeneza apple cider, apple juice, tunakausha. Nadhani kuna wengine hamjawahi kula apple iliyokaushwa, lakini ipo inakaushwa, unakula kama crisps, nzuri sana. Kwa hiyo kwamba zao la apple tumeliongezea thamani na lina uhitaji mkubwa mno mno.
Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule alifanya kikao na kamati ya maafa ya mkoa kikijumuisha wadau mbalimbali wakiwemo Mamlaka ya Hali ya Hewa TMA mkoa, Menejimenti ya Halmashauri ya Jiji la Dodoma, Wakala wa Barabara TANROADS mkoa, Wakala wa Barabara Vijijini TARURA mkoa, pamoja na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dodoma DUWASA, akilenga kufahamu utayari wa kila sekta katika kukabiliana na dharura zinazoweza kujitokeza kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Senyamule amewataka maafisa kilimo kushuka kwa wananchi na kutoa elimu kuhusu mazao wanayoweza kulima katika msimu huu kutokana na taarifa iliyotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa ambayo inaonyesha kuwa Dodoma itapata mvua za chini ya
Rudia kila siku. Lakini tumekubaliana baadhi ya taasisi watapewa taarifa kama TANESCO upande wa nguzo, wengine wote kila mtu amechukua majukumu yake na ameyapata hapa. Lakini tumekubaliana pia maafisa kilimo tuitane kikao ili tusisitizane sana, kwa sababu kilimo ndio 70% au zaidi ya wananchi wa Dodoma wanakitegemea, na unaweza ukapata hiyo picha ya mwaka jana. Sasa kwanza mwananchi hajaelewa, anasema afisa kilimo sio Mungu wa kuleta utabiri wa mvua, lakini unaweza ukaelewa kuwa tumepewa taarifa only 40, 45% performance ilikuwa ya kile tulicho kitarajia. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo tunahitaji tuongeze nguvu kubwa sana kwenye swala la kilimo. Ili ulilolisema rasi mwaka jana kwenye kikao cha RCC ilikuwa ni azimio, sio? Kila halmashauri ikachimbe walau kisima kimoja, RCC ya mwaka jana. Lakini tulipoteana wapi sasa? Sina hakika kama kuna halmashauri imechimba. Lakini matamanio hayo ya kilimo cha umwagiliaji kwa kweli ndio mwelekeo, na tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa Dodoma, ni kama ametufumbua macho hivi, ametuamsha, sababu ametuwekea miradi mingi na ametuonyesha kumbe Dodoma ardhi yake ni nzuri, ukipanda chochote kinakubali, mradi tu ipate Maji. Sijui jiji mmechimba vingapi, maana sisi tukiweka miradi tunasema jiji, tulisema jiji hata vitano, Chemba huyu ndio hata kimoja. Jina ni Kondoa, maana wale wana mapato madogo. Na nyie mmesikia hapa anasema urban farm, yani hajitambulishi kama ni mtu wa kilimo, anajitambulisha urban. Yaani amejiongezea neno fulani. Kwa hiyo urban farm kwa kweli ni umwagiliaji. Kwa sababu na maana kila siku tunataka tuone ile green, na tuna matarajio makubwa sana kwa hicho kitu tutaanza kukiona jiji. Tunajua mna mipango, lakini tunatamani tuanze kuiona ile mipango sasa kwenye halisi. Nafikiri pia rasi tutawasiliana na Wizara ya Kilimo. Wizara ya Kilimo ina miradi mikubwa na Dodoma ilikuwa inaongoza kuwa na miradi mikubwa na mingi. Japo kidogo kwenye kuenda kwake inasuasua, yani haiendi kwa haraka. Tuna mradi mkubwa sana ulikuwa pale Mpwapwa chini, anaitwa kina Msagali, ambao ungeweza kumwagilia hekta 20,000, lakini mradi ule ukaanza kujengwa, nafikiri umesimama zaidi ya mwaka sasa, sijui umesimama na nini. Lakini tuna mradi Membe ambao unafaa kumwagilia ekari kama 8,000 na kitu. Membe ule ulikuwa unaenda, sijajua umefikia wapi, lakini Membe ulikuwa una hatua zaidi, maana walikuwa wamemaliza ujenzi wakawa wanaanza ile distribution sasa ya kusambaza, sijui umeisha.
Wakala wa Nishati Vijijini wametambulisha mpango wa ugawaji majiko banifu kwa bei ya ruzuku yanayopunguza matumizi ya nishati ya mkaa na kuni kutoka kwa msambazaji LS Solution Limited, ambapo majiko hayo yatagawiwa katika wilaya 6 kati ya 7 za mkoa wa Dodoma ambazo ni Kondoa, Bahi, Chemba, Chamwino, Kongwa na Mpwapwa. Akitambulisha mpango huo mbele ya waandishi wa habari waliofika ofisini kwake jijini Dodoma, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule amesema majiko hayo ambayo ni ya kisasa yanatumia kuni na mkaa kidogo, yanauzwa kwa bei punguzo kutokana na serikali kulipia kiwango cha 80%, hivyo mwananchi atalipia 20% iliyobaki ambayo ni himilivu.
Kazi ambayo serikali ya awamu ya sita muhula wa kwanza imeifanya kwa utashi mkubwa kupitia kiongozi wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amekuwa ni kinara wa nishati safi Tanzania na hata Afrika kwa ujumla. Leo nina furaha sana kushirikiana na watu wa REA kupitia Wizara ya Nishati, ambapo wamekuja na ubunifu mpya wa kuleta majiko ambayo yanatuelekeza kwenda kuelekea kwenye matumizi ya nishati safi kwa kupunguza matumizi ya nishati isiyo safi. Hapa mbele yetu tunaona yapo majiko ambayo tunaambiwa yanatumia kuni na mengine yanatumia mkaa. Lakini majiko haya namna yake ya kutumia kuni na mkaa ni ya ufanisi zaidi, kwa maana yanatumia kuni kidogo, yanatumia mkaa kidogo, lakini pia pamoja na kutumia natumia kuni alafu haupati moshi. Kwa hiyo unaona kabisa ni safari nzuri ya kuelekea kwenye matumizi ya nishati safi. Nafahamu kuwa tangu juhudi hizi tumeanza sisi kwa mkoa wa Dodoma, kumekuwa na miradi mbalimbali ikiwemo matumizi ya gesi, matumizi ya umeme, lakini elimu hii au mapokeo ya kasi kwa wananchi wa vijijini yanataka pia mabadiliko ya utamaduni wao, maisha yao ya kila siku waliozoea kuishi na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tunaposema tunataka tufikie 80% ya matumizi ya nishati safi mwaka 2034, mbinu mbalimbali zimeendelea kutumika ikiwepo hii ya kufanya transformation ya imani za wananchi katika matumizi ya nishati kwa kuenda kupunguza kwanza matumizi ya ile nishati wanayotumia na baadaye kuenda kuvuka kwenye matumizi ya nishati safi ambayo labda ni gesi na umeme na aina nyingine za nishati safi. Sisi mkoa wa Dodoma tunayo furaha na tunampongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa utashi huu na ubunifu, lakini tunapongeza pia Wizara ya Nishati yenyewe kwa kuja na mpango huu wa majiko haya ambapo tunaambiwa majiko haya yana ruzuku ya serikali, na ambapo katika jiko ambalo lingeuzwa 56,000 sasa hivi litauzwa kwa 11,200 kwa sababu serikali kupitia Wizara ya Nishati imechangia 80% ya bei ya majiko Na mwananchi anaenda kuchangia 20% tu, lakini analipata lile jiko, jiko la kisasa likiwa jipya kabisa, na yeye kazi yake ni kwenda kulitumia. Sasa sisi mkoa wa Dodoma tumebahatika kupata majiko takriban 10,000 ambayo yatagawanywa kwenye wilaya zetu 6 za mkoa wa Dodoma, ukiacha Dodoma jiji, na kila wilaya itapata majiko 1777. Lakini niendelee kutoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma. Fursa hii ni fursa ya pekee sana. Majiko haya si mengi ya kutosheleza wananchi wa mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo ni wazi atakayefika mapema kufuatilia mpango huu ndiye atakayebahatika kupata majiko haya. Masharti yake ni madogo sana. Moja, uende na keshi yako unapoenda kulifuata jiko pale ambako utakuwa umeelekezwa kwenye wilaya, kupitia wilaya yako na kata yako. Lakini pili, uende na kitambulisho cha NIDA. Sasa mimi natamani sana tutamani kudai majiko ya ziada, lakini tutadai kama yataisha na watu wataonekana wamechangamkia mapema, tutasema jamani, tayari elimu ya nishati safi imewafikia vizuri wana Dodoma, wanagombania majiko, tunaomba mengine. Kwa hiyo wana Dodoma, kazi iko mikononi mwetu kuonyesha kuwa jambo hili tumeletewa na Mheshimiwa Rais, tumeletewa na serikali yetu kwa maana ya tija kwa ajili yetu sisi wenyewe, na tumelielewa na tumeamua kulichangamkia. Mimi niendelee kutoa shime wanawake pia ambao ndio tumekuwa tukiathirika sana kwenye afya zetu kwa nishati isiyo safi au isiyo rafiki, kwa ule moshi, kuumwa vifua, kupata shida ya macho na shida nyingine. Tumepata ukombozi sasa. Basi haya majiko yanaanza kuja kwenye wilaya zetu, yatakuja kila kata, kuonyesha utashi wetu wa kuunga mkono kazi hii nzuri iliyoanzishwa na serikali ni kuchangamkia kununua majiko haya ambayo pia bei yake inahimilika au inawezekana kwa Watanzania walio wengi.
Na mpenzi mtazamaji, na hapa ndio tunatamatisha yaliyojiri juma hili, lakini kabla sijakuacha tupate tena muhtasari wa tuliokuwa nayo. Halmashauri ya Jiji la Dodoma yaelekezwa kusimamia usawa wa ugawaji wa vizimba vya biashara pindi soko la Majengo litakapokamilika. Mkoa wa Dodoma waingia mkataba wa ununuzi wa miche ya tufaa wenye thamani ya shilingi milioni 72. Na mkuu wa mkoa wa Dodoma aitisha kikao na kamati ya maafa mkoa kikilenga kufahamu utayari wa kukabiliana na dharura zinazoweza kujitokeza kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa matukio haya, mimi ni Helen Minja, hadi wakati mwingine.